Imetajwa fursa nyingi kwenye taasisi hii, na tumeona mpaka tumekuja hapa, tumeona ni taasisi salama, ina nia njema kwa wananchi.
Mmekishafanya kazi kubwa.
Na mimi ni washauri tu wananchi wa Dar es Salaam waitumie taasisi hii, na uzuri wa taasisi hii hauingii kwa kuwa ukiwa CCM, anaingia mtu yoyote, chama chochote, hata kama una chama, taasisi hii wanakupokea. Kwa hiyo ni taasisi nzuri, tujiunge wote. Lakini wao wameamua, ni taasisi ambao wameamua, ukiondoa yale yalosemwa, lakini wameamua kuyazungumza mazuri yanayofanya Mama Samia.
Kuna madaftari maalum ya mahudhurio yanapita, kwa hivyo utamwona dada hapo, andika jina lako kwa ajili ya mahudhurio ya mtetezi wa mama, tujue kutoka mikoani na kwingineko ambako mmefika.
Kwa hiyo wanamkaribisha kila mtu, na sisi tunaomba wajumuike. Wameongea hapa fursa nyingine, na sisi kama chama nitaongea na watu wa serikali wawape support. Support, kuna support hizi za mikopo ya halmashauri, kama wana kina mama wengi na vijana wengi wanawajibika kupata fursa hiyo.
Lakini kwa heshima ya mgeni rasmi kaka yetu Abbas Mtemvu, lakini na dada yangu Angeline pale, amesema kwamba kwa ajili yao vitenge vimeshushwa bei na sasa ukikitaka utapata kwa 15,000 tu.
Kwa hiyo hakuna tatizo. Hata pale tunapoambiwa wananyimwa taarifa, wao wanataka taarifa ya kazi za mama, unawanyimaje?
Kwa hiyo nenda kakifuate sasa.
Inakuingia akilini?
Piga kelele kwa mgeni rasmi.
Wanataka taarifa za kazi ya mama, na wakishapata wanatangaza.
Asante.
Na sisi ndo tunataka hivyo, kwamba wapate taarifa, watangaze mazuri aliyofanya mama na mengi. Sasa tukikuona wewe unamnyima, tunahisi wewe ni adui wa mama. Kwa nini unanyima habari nzuri ya mama?
Kama utapenda t-shirt pale pale zipo, na yenyewe pia ni 15,000 tu, utazipata pale.
Kwa hiyo hilo nimesema nitawasaidia. Nitaongea na mkuu wa mkoa, ataongea na viongozi wa serikali, wanakupata taarifa wape, wakikosa waje kwangu, mimi nitawatafutia, tutawapa.
Kumbuka mtetezi wa mama, kuwa na nembo yako ili mambo yawe mazuri. Kuna vitendo jamani, hapo juu utapendeza.
Juhudi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tukusumbue na ninakujua kakaangu uko imara, shemeji yangu, najua uyumbi wewe, wala uyumbishi, wewe ndio mtetezi wa mama nambari moja hapa, ambaye utahakikisha salamu zetu zitafika Dar es Salaam nzima inakutambua, inakujua, unapambana usiku mchana kuhakikisha jembe unafanya kazi ili usimwangushe Mama Samia daktari.
Hili ndio jambo la kwanza kabisa limetusukuma, kwa sababu Rais anafanya vizuri na pia amejitahidi sana kutoa fursa nyingi sana kwa vijana. Ametoa mikopo kwa wanawake, kwa vijana. Kwa hiyo amejitahidi sana kutuinspire sisi wengine kuweza kumtetea ili tuweze kunufaika kupitia yeye. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo tumeliona kwa mama na tumeamua kulitendea kazi.
Na sisi watetezi wake tunasema ukivaa tunakuvaa.
Ndio maana tumekuwa na taasisi ya mtetezi wa mama ili mama aendelee kunufaisha vijana.
Na daktari pia na Mheshimiwa Abbas Mtemvu pia sasa anaenda kuipokea zawadi hii maalum kwa ajili ya siku nzuri.
Sisi tunavyomsemea vizuri, tunamsemea vizuri kwa sababu kazi zake zinaonekana na anafanya kweli kazi nyingi, anawasaidia vijana, ajira, kila kitu. Kwa hiyo mikopo wanapata, bodaboda, vikundi vya bodaboda, anawaheshimisha.
Zawadi hii maalum inafunguliwa pale tuione, naomba tuipe space kidogo tuione, tukae kwa nyuma ili picha ifunguliwe, tukae kwa nyuma yake ili picha ikae mbele tuione.
Ndio maana tumekutanika kwa pamoja kuamua kusema kwamba mama anatosha, tumaini la Watanzania wote. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana lililotusukuma sisi kuweza kuwa na taasisi hii na kumsapoti mama katika kazi zake.
Wakati inafunguliwa sasa na watu mbalimbali.
Naitwa Angelina Adam Malembeka, ni mbunge viti maalumu mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama kwa upande wa Zanzibar.
Karibu sana. Asante sana, asante sana AC. Mama oye! Oye! Mama safi! Safi! Ng'ara mama ng'ara!
Na nimekuja hapa kuwakilisha wenzangu.
Ng'ara mama! Kwa niaba ya wenye viti wote wa Tanzania pamoja na Zanzibar, tumeamua tutoe zawadi hii nzuri kwa mama yetu kipenzi kutokana na kazi nzuri anazozifanya.
Niseme tu kwamba taasisi hii ni nzuri na itatuwezesha kuwa karibu zaidi na kina mama. Kama ilivyosema, malengo haya ni kuwasaidia kina mama katika masuala zima ya uongozi na masuala ya uchumi na ujasiriamali kwa ujumla.
Mama tumemwelewa mpaka huko mikoani, kata, wilaya mpaka vijiji, tumemwelewa.
Na ndio maana taasisi hii imeenda moja kwa moja inasema inamtetea Mama Samia kwa kuwa ni mwanamke mwenzetu.
Kwa maana hiyo tumetoa picha hii kumhakikishia tuko bega kwa bega na yeye.
Lakini pia taasisi hii imesema inajipanga vizuri zaidi kwa ajili ya vijana na kina baba, kwa sababu swala la uonevu liko pia kwa upande wa kina baba.
Ng'ara mama ng'ara! Mama safi!
Kwa hiyo kwa sasa tunatetea wakina mama na vijana, lakini pia tetea wakina baba.
Safi! Mama Samia anatosha.
Na lengo kubwa ni kuimarisha kiuchumi, kijamii na kiutamaduni.
Asante. Tukabidhiwa Yeah.
Asante.